Tunaambiwa kwamba Talibani imepiga marufuku sauti pamoja na sura za wanawake kuonekana hadharani. Watawala wa Talibani wamepiga marufuku sauti pamoja na sura za wanawake kuonekana hadharani kwa mujibu wa sheria mpya ambayo imeidhinishwa na kiongozi mkuu katika juhudi za kupambana na uovu wa kukuza tabia njema. Sheria hiyo iliyopitishwa siku ya jana baada ya kuidhinishwa na kiongozi mkuu katika nchi hiyo, msemaji wa serikali amesema kwamba Taliban imeunda wizara kwa ajili ya uenezi wa tabia njema na kuzuia maovu baada ya kuchukua madaraka mwaka wa 2021. Wizara hiyo imechapisha sheria zake za mema pamoja na maovu siku ya jana ambazo zimeshughulikia nyanja za maisha ya kila siku kama vile usafiri wa umma, muziki, kunyoa pamoja na hafla. Wameainisha katika waraka wa ukurasa 114 na kifungu 35 umeonekana na shirika la habari la AFP pamoja na tangazo la kwanza rasmi la sheria za mema pamoja na maovu nchini Afghanistan tangu ingia madarakani. Sheria hiyo inaipa wizara mamlaka ya kuwa mstari wa mbele katika kudhibiti mienendo binafsi na kutoa adhabu kama vile onyo au kukamatwa ikiwa watekelezaji wakidai Afghanistan imekiuka sheria. Kifungu cha 13 kinachohusiana na wanawake kinasema ni lazima wanawake kujifunika mwili wakati wote wakiwa hadharani na kufunika uso ni muhimu kuepuka kujaribu na kuwajibu wengine. Nguo zisiwe nyepesi, zinazobana au fupi. Kifungu cha 17 kinapiga marufuku picha za viumbe hai na kutishia hali ya vyombo vya habari vya Afghanistan ambavyo tayari ni tete. Kifungu cha 19 pia kinapiga marufuku kucheza muziki, usafiri wa umma na wanawake kusafiri peke yao na kuchanganyika na wanaume na wanawake ambao hawana undugu. Hayo ndo baadhi ya masharti ambayo yanaendelea kule nchini Afghanistan.